Tanzania ni moja ya nchi chache barani Afrika ambazo zina uzuri wa kuvutia na tamaduni nyingi ndani yake. Nchi hii inakadiriwa kuwa na makabila takriban 120 yenye tamaduni na mila tofauti tofauti. Lakini mbali na hayo yote, nchi hii imeunganishwa kwa lugha moja inayojulikana kama Kiswahili. Sambamba na hilo, Tanzania inasifika kuwa na aina nyingi ya vyakula vyenye aina mbalimbali ya mapishi. Vyakula hivi pia vinachangia sana kuleta muunganiko katika taifa hili. Ukienda katika majiji pamoja na miji mikubwa hapa Tanzania, hakuna chakula maarufu kama ilivyo chipsi au kwa Kiingereza inaitwa French fries. Hupendwa sana na wakazi wa mijini na ndicho chakula rahisi kupatikana katika migahawa na vibanda mbalimbali vya vyakula. Chakula hiki kutokana na viazi mviringo ambavyo hukahangwa kwenye mafuta. Baada ya kukahangwa kwenye mafuta hutengenezwa katika mitindo mbalimbali. Wengine huchanganya mayai na hivyo kuita chipsi mayai, na wengine hupendelea kula viazi vilivyokaangwa peke yake maarufu kama chipsi kavu. Biashara ya chipsi imekuwa kichocheo kikubwa cha ajira kwa vijana katika taifa hili, kwani vijana wengi huingia katika biashara hii kwa sababu ya urahisi wake wa mitaji kulinganisha na biashara nyingine. Hivyo katika pangapanga zako ukibahatika kuja nchini Tanzania usiache kula chipsi, kwani ni chakula kitamu na hupendwa na jamii kubwa ya Watanzania.